Ya zaidi ya kansa. Haleluya. Kwa sababu maskini unaleta aibu ndani ya maisha ya watu. Watu hawana, wana vilio ndani ya nyumba zao. Watu wana vilio ndani ya mitaa yao. Wana vilio, hawawezi kufanya maamuzi yaliyo sahihi kwa sababu yule ibilisi ameweka ile roho ya laana. Anasema mimi siwezi. Mwambie jirani yako unaweza leo. Yesu makofi.
Amen.
Mwambie jirani yako wewe unaweza kupitia jina la nani? Sema kupitia jina la Yesu.
Amen.
Imesema nini mwimbaji?
Kupitia jina la Yesu tunaweza.
Tunafanya nini? Hebu soma mstari wa 29 pale uelewe popote pote. Unajua sasa hapa ni ibada maalum kwa ajili ya ukombozi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tutakuwa hapa kila siku Jumapili. Haleluya.
Amen.
Tutakuwa Mungu atajitukuza mahali hapa kwa ajili ya jina lake. Mshikilie Bwana Yesu makofi kabisa. Hebu tusome pale.
Anasema kama ninyi ni Wakristo,
Tulia, mwambie nako kama wewe ni Mkristo kweli.
basi mmekuwa uzao wa Ibrahim.
Hebu mpigie Yesu makofi. Mshike jirani yako sikio, mwambie wewe ni uzao wa Ibrahimu.
Wewe ni uzao wa Ibrahim.
Mwambie umaskini sio eneo lako. Mwambie umaskini sio eneo lako. Ndio. Unajua watumishi wa Mungu, nimuomba Mungu nisifundishe kitu ambacho sijakiishi.
Yes.
Umaskini unaleta aibu. Haleluya. Hebu sema Kristo Yesu.
Kristo Yesu.
Alikuja kutukomboa kwa laana ya Torati na kuvunja ile nguvu ya umaskini ndani ya maisha ya wanadamu. Mpige Yesu makofi kabisa. Sasa hebu tuende eneo jingine. Hebu sema eneo la msingi.
Neno la msingi.
Hebu sema magonjwa.
Magonjwa.
Sema magonjwa.
Magonjwa.
Isaya, tusome Isaya 53 mstari wa 4 mpaka wa 5 pale shapshapu. Bwana asifiwe sana. Mimi sikuja kuambia mimi ni nani, nimekuja kuambia kwamba wewe ni nani ndani ya Yesu. Mshangilie Yesu makofi. Yesu hana historia ya kushindwa. Bwana asifiwe. Yesu ni yule yule jana na leo, na neema yake imefunuliwa kwa mataifa yote ili kuweza kubadilisha mamia na mamilioni ya watu. Wewe unaniangalia pale, karibu soma.
Isaya
Sura ya 53 mstari wa 4 na wa 5 pale.
mstari wa 4 na 5 anasema hakika ameyachukua masikitiko yetu,
Tulia. Hebu sema wangapi wamekuja na masikitiko? Hebu sema huyu Yesu anayachukua.
Huyu
Hebu sema kuchukua.
kuchukua.
Sasa samahani kidogo nakuja taratibu, najua tuko live. Hebu sema kuchukua.
Kuchukua.
Yale maji yapo tena pale.
Amna.
Yako wapi? Kwa mama nako ndani ya mwili wako kuna nini? Haijalishi kuna kansa, kuna kifaduro, lakini Yesu aliyachukua masikitiko yako yote.
Amen.
Endelea.
amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu.
Tulia, hebu sema makosa.
Makosa
Ngoja nikutie moyo ndugu ambao uko hapa na ambao unaniangalia pale nyumbani. Popote ulipo, haijalishi unapitia hali gani. Yesu Kristo ni bingwa. Hebu sema bingwa wa kuvunja nguvu ya dhambi.
Bingwa.
Bwana asifiwe sana. Hebu sema alishukuru. Naomba usome taratibu tena pale. Unajua wewe ni mwalimu sasa na hebu soma.
anasema bali alijeruhiwa kwa makosa yetu.
Tulia, ni watu wangapi wamekujeruhi wewe? Inawezekana mume wako amekujeruhi. Hebu sema Yesu na Roho Mtakatifu siku ya leo ataponya majeraha yako yote.
Huyu Yesu. Amen.
Endelea.
Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Pale mstari wa 5.
Anasema alichubuliwa kwa maovu yetu. Kwanza niseme kwamba anasema bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani juu yetu yake, na kwa kupigwa kwake alikwisha kupigwa kwake sisi tumepona.
Mtu mmoja mpige Bwana Yesu vigelegele kabisa. Hebu mpige vigelegele kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninao ushahidi, shetani anasikia na kuzimu kunasikia. Mimi na zaidi ya miaka 18 mke wangu yuko pale, sijui hospitali nini. Mimi nilijiuzuru kwenda hospitali. Mpigie Yesu makofi. Lakini sasa sisemi usiende hospitali, no. Sisemi usiende kupima afya, no. Nilimwambia Mungu siwezi kutumikia nikiwa na kifaduro. Mpigie Yesu makofi.
Hey!
Siwezi kumtumikia Mungu nikiwa na magonjwa. Bwana asifiwe sana. Mwambie jirani yako kama wewe ni Mkristo kweli. Hebu sema Mkristo kweli. Na kama leo wewe hujaokoka, ngoja nikupe siri moja. Nataka kufundisha ile kipengele cha mwisho cha kifo cha kiroho. Kama hujampokea Yesu Kristo, yeye ni bingwa, anavunja mihuri.
Basi alijeruhiwa.
Hebu sema alijeruhiwa. Ngoja nikueleze, kuna shida gani ambayo Yesu hawezi kuifanya? Bwana asifiwe sana. Changamoto tulionao sisi ambao tunasema watumishi na Wakristo, tunasoma Biblia kama magazeti. Hebu sema neno. Neno lazima ulichukue, liishi ndani ya maisha yako, uweze kuliishi. Bwana asifiwe sana.
Alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Mpigie Bwana Yesu makofi. Rafiki yangu, kwa nini nazungumza kwa huzuni namna hii? Mpaka nasikia mwili unawaka moto. Magonjwa yanaleta umaskini kwenye familia. Watu wanatibiwa na mamilioni ya pesa. Watu wanateseka kila mahali. Nilienda hospitali Muhimbili, kila sehemu ninapopita, kila sehemu kuombea wagonjwa, unakuta familia imefilisika kwa kutibia magonjwa kila sehemu. Bwana asifiwe sana. Lakini hebu sema Yesu. Yesu alikuja duniani, hebu sema kwa kusudi.
Kwa kusudi.
Namba moja tumejifunza nini? Hebu sema umaskini.
Maskini.
Amekuja kuondoa nini?
Maskini.
Amekuja kuondoa katika mavumbi. Hebu sema mavumbi. Na kuketisha kwenye nafasi ambayo kurejesha ule utukufu ambao umeibiwa ndani ya maisha yako. Mshangilie Bwana Yesu makofi. Hebu sema pointi namba 2. Yesu Kristo alikuja duniani kukomesha magonjwa. Naomba urudie tena, tuende pointi nyingine kabla tuende kuomba.
Anasema basi alijeruhiwa kwa makosa yetu.
Kwa makosa Mwambie jirani yako hakuna dhambi ambayo haisameheki mbele za Mungu Yesu.
yetu. Hakuna dhambi ambayo haisameheki.
Haijalishi wewe unaniangalia mahali hapo umeua, haijalishi unataka kujinyonga, lakini ile neema ya Mungu ambayo amemtuma mwana Yesu Kristo duniani kuja kukomboa ulimwengu wote. Nataka nikupe siri moja, ukimkubali Yesu mchana wa leo, nataka nikueleze kwamba aisha kujinyonga. Piga Yesu makofi. Bwana asifiwe sana. Hii neema haitegemei akili zako. Bwana asifiwe. Haitegemei wewe unajua la Kikristo, inamtegemea Yesu mwenyewe aliacha utukufu wote. Hapo mianzini sasa hivi sawa. Alafu unanifungulia gari naingia na mzigo wangu, utanielewaje wewe kama dereva?
Nakushangaa sana kwanza. Yaani nitamkuhurumia. Yaani nitakuhurumia yaani.
Sasa mwambie jirani yako leo hatukuhurumii, leo lazima uingie vitani. Mpigie Yesu makofi. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Sikiliza, hiyo ndio kitu Yesu alikuja kuleta. Haleluya. Alikuja kuondoa maumivu, hebu sema mizigo yetu yote. Mizigo ya dhambi, Bwana asifiwe. Mizigo ya magonjwa, mizigo ya utasa. Haleluya. Sasa unashangaa huyu anasema ni Kristo, alafu bado amebeba nini? Mwambie jirani yako tua huo mzigo siku ya leo. Wewe unaangalia popote ulipo, naomba utue mzigo wa magonjwa. Haleluya. Tua huo mzigo wa umaskini. Tua mzigo wa ndoto mbaya. Tua huo mzigo wa ndoa kuharibika kila sehemu katika familia yako. Mkiolewa amalizi muda. Nataka nikupe siri moja, huyu Yesu lazima atakukomboa mchana wa leo. Mbona jamani wa mama mpige vigelegele kwa Bwana Yesu? Hebu sema pointi namba 1. Yesu Kristo alikuja duniani kutukomboa na umaskini. Hebu sema umaskini. Cha pili, hebu sema magonjwa. Umeona huu mfano niliotoa hapa? Bwana asifiwe sana. Mwambie jirani yako hutarudi ulipokuja. Utafanya nini? Utafanya nini? Usirudi kama ulipokuja. Tunapoenda kuendelea kipindi kingine cha pili kuabudu pamoja na maombezi na waimbaji wataimba, tuendelee na vitu vingi mahali hapa na tutakuwepo wiki ijayo mahali hapa. Nataka kabisa useme kweli huyu Yesu amenionekania. Haleluya. Sio Fred anakuwa mimi naitwa Fred, no. Sema Yesu ndio mponyaji. Sisi tuko duniani kama nini? Hebu sema kama speaker tu. Haleluya. Kukuhakikishia, kuthibitisha kama mashahidi kile Yesu ambacho alikuja kufanya duniani. Yesu makofi. Sasa tunaenda eneo la pili, eneo la tatu. Hebu sema eneo la tatu. Sasa nisamee na maandiko mengi, Mungu atatupa neema, tutaendelea. Bwana asifiwe sana. Hebu sema kifo cha kiroho. Kifo cha nini? Hebu tufungue Luka sura 16 pale, chap chap. Kifo cha kiroho. Yesu Kristo alikuja kutukomboa kwa kifo cha nini? Kifo cha kiroho. Bwana asifiwe kabisa. Luka ile sura ya 16 mstari wa 19 mpaka 24. Jamani, kila mmoja amepata?
Amen.
Kabla msomaji hajasoma kule, naomba nyinyi mlisome ile andiko ili mjue tuko pamoja. Naomba mpaze sauti. Luka, Injili ya Luka sura ya 16 mstari wa 19 mpaka 24. Tusome wote. Kabla wewe usitumie mic. Tusome wale kule wasome. Tusome wote, 1 2 3, tusome.
Akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa.
Hebu tuwapigie wasomaji jamani, nimependa kusikia hiyo. Ili tusinajua sisi sio hatuigizi. Hebu sema hatuigizi. Tunataka tusome neno hadi neno. Bwana asifiwe sana. Na ulichukua hapa ukirudi nyumbani kwako au umekuja mahali hapo kumwambia Mungu hii hali nimechoka nayo. Haleluya.
Amen.
Unamwambia Mungu nimechoka na maskini, nimechoka na magonjwa katika familia, nimechoka na roho ya utasa. Soma, asante.
Anasema palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro, wekwa mlangoni pake ana vidonda vingi. Naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yalianguka katika meza ya yule tajiri, hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahim. Yule tajiri naye akafa akazikwa.
Endelea.
Kule kuzimu aliinua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahim kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E Baba Ibrahim, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema.
Tulia, hebu sema uliyapokea mambo mema. Wewe unaniangalia na wewe ulikuja mahali hapo uelewe siri moja. Hapa sasa tunazungumza level ya tatu, issue ya wokovu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu wengine hawajui kwamba kuzimu kupo kweli. Kuna watu wengine wanafikiri tunacheza mchezo. Kuna watu wengine hawaamini kwamba mbingu zipo kweli. Wewe umekuja mahali hapa na hujaokoka. Tukizungumza baadaye kumkubali Yesu au unataka kurenew wokovu wako, ulikuwa unacheza na wokovu, kwa sababu mabidi lako maisha ya wokovu sio ya mchezo. Sema sio ya mchezo. Ni maisha ya daraja la juu kabisa. Haleluya. Hapo na kutofautishia mtu mmoja ambaye aliukataa wokovu na mwingine akakubali wokovu. Ndio maana nimekuja kwamba Yesu Kristo cha tatu alikuja kufanya duniani ni kukomboa wanadamu katika kifo cha kiroho. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nikizungumza ile neno nasikitika mpaka natamani kulia. Haleluya.
Amen.
Watu wengi wanatembea barabarani lakini wamekufa. Ukitembea au unaishi katika nyumba yako hujampokea Yesu, nasikitika kusema roho yako inakuwa imekufa. Kama unakuwa kama yule ndugu alimwambia kwamba nawezaje kuzaliwa nikiwa mzee? Haleluya. Nawezaje kuzaliwa nikiwa mzee? No. Haijalishi uko mzee, haijalishi na nini gani nzuri, lakini nataka nikupe siri, mtumishi anaendelea kusoma ile neno ya kwamba Yesu alikuja kuwakomboa wanadamu na kifo cha kiroho. Na mlete kwenye mkutano ambao tunafanya kule Kunduchi siku ya Ijumaa.
Amen.
Haleluya. Pale na ndani, haleluya. Nyinyi wachagushi, tutakuwa mahali pale na tutakuletea habari njema, kwa sababu wewe umeishi kwa kusikia habari mbaya, lakini sisi tunakuletea habari njema.
Amen.
Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38. Soma chapter pale. Inasemaje?
Matendo ya Mitume
Sura ya 10 mstari wa 38.
10:38.
Na kuonyesha kitu ambacho Yesu alikuja kufanya. Soma pale.
Matendo 10:38, neno la Mungu linasema habari ya Yesu, habari ya Yesu, sio mtu mwingine, nasoma vizuri. Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya.
Tulia, mwambie na kuanzia leo. Ukiondoka kwenye ibada usilipize kisasi kazi yako, fanya kazi njema. Piga Yesu makofi. Mwimbaji wetu hapa nimpa changamoto sana Ijumaa. Unakumbuka Alhamisi? Nashukuru nimekuwa na mtumishi, Mungu akubariki kwa kazi yako njema na waimbaji wote.
Amen.
Piga basi makofi. Akifanya nini?
Sio akiwa amekaa. Haleluya.
Amen.
Huwezi kuona ufalme wa Mungu umejificha ndani tu. Unajihurumia, mwambie jirani yako ufalme wa Mungu haujajihurumia bali umekaa kijeshi. Umekaa kinini? Unasema baba, sasa mimi kama isingekuwa baba yangu leo hii mara ingekuwa chuo kikuu. Asingekuwa mchungaji wangu singekuwa na gari. Asingekuwa mama yangu ningeenda chuo kikuu. Mwambie jirani yako hizo ni hadithi za kizee.
Yes.
Ni hadithi za nini? Anaziuta ishi sio kujihurumia na kusema kama isingekuwa no. Mwambie jirani yako imeshakuwa, ya kale yamepita, piga makofi. Na amekuwa namna gani pale? Mambo Yesu alikuwa anafanya somo pale.
mapya.
Najisikia upako mzito mahali hapo. Natamani tuishi wiki ijayo, lazima kuwe nini? Lazima tuwe na nini muhimu sana mtumishi wa Mungu. Soma pale tuishi.
Anasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta.
Sema mafuta.
Mafuta. Mafuta kwa Roho Mtakatifu.
Mafuta kwa upako wa Roho nini?
Sio mzeituni.
Mafuta kwa Roho
Mtakatifu. Na nguvu.
Hebu sema power.
Power.
Kila mmoja kunja mkono, sema nguvu.
Nguvu.
Sema Roho.